Yes, hapa tunamwona mshikaji mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Lucas na alikuwa akiendelea kumsihi shemeji yake migogoro ambayo inaendelea kati yake na mume wake ni vyema tu angeweza kuiweka sawa. Lakini mwanamke huyu aliendelea kusema, yani huyo mwanamke ambaye anayenichiti na mume wangu nitamuua. Lakini mshikaji aliendelea kumsisitiza na kumwomba ni vyema tu aweze kusubiri, awe na subira. Bwana wewe, hebu tuende tukajue kisa na mkasa cha haya mambo kuweza kufikia hapa. Nikukumbushe tu kusubscribe pamoja na kucomment na bila kusahau kutia tiki hapo kwenye alama hapo ya tiki hapo, then baada hapo unakuja kuna subscribe. Twende tukajue kisa kilianzaje. Sasa story inakuja kuanzia hapa, ni nyumbani kwa bwana Frank, na Frank alikuwa akiishi na mchumba wake, lakini tatizo moja la mchumba wake ni kwamba alikuwa hajui kupika, hivyo ilibidi aweze kujifundisha kupika kupitia mitandao ya kijamii. Na mshikaji alivyoweza leo kurudi, alimuuliza vipi darasa lako la kuweza kujifunza kupika limekuwaje? Mchumba wake alimwambia kwa kweli nimejifunza, lakini kiufupi vinachosha sana na nimeona tu niweze kuviacha. Hapa niko zangu Insta na angalia angalia picha za mastaa na niweze tu kupumzika, kwa kweli nimechoka sana kujifunza kupika huko mtandaoni. Basi mshikaji tu ilibidi amwambie mpenzi wake pole basi, kama unaweza ukapumzika ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Mshikaji bwana hakutaka kumchosha mpenzi wake, hivyo basi alimkisi na baadaye aliweza kuendelea mambo mengine. Sasa tunakuja upande wa pili, tunamkuta mshikaji mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Edu. Edu alikuwa akipiga stori na mwanae mmoja. Huyu mshikaji alikuwa anamwambia Edu kwamba huyu binti anakupenda sana na isitoshe kwamba ni vizuri sasa kama unaweza ukaenda ukamtolea mahali ili uweze kumwoa. Isitoshe tayari unaona umri wako ushaenda. Lakini mshikaji alimwambia hebu tumia akili mwanangu, mimi nawezaje kwenda kumwoa yule binti? Sina hela. Kwa hela gani nilionayo? Kwa maisha gani nilionayo? Wewe acha tu aendelee tu kunipenda na vitu vyake nizidi kuvitumia. Lakini mshikaji bwana
Bidi tu aweze kupotezea kwa sababu mshikaji mwenyewe alihitaji iwe hivyo.
bwana, tunarudi upande wa pili huku kwa Frenki ambapo sasa mkewe alikuwa ameandaa chakula ili aweze kupata chakula cha jioni. Mkewe alimkaribisha mezani na kumwambia mume wangu, karibu, chakula kiko tayari. Kumbuka mkewe bwana hajui kupika na ni kwamba tu amekuwa akijifunza kupitia mitandao ya kijamii. Mshikaji bwana alivutia tu kijiko cha kwanza, hali ilikuwa ni mbaya, ilibidi achukue maji ili aweze kusindikizia, lakini hali ilizidi kuwa ni ngumu zaidi kwa sababu chakula kilikuwa kimetiwa chumvi ambayo alishindwa kuelewa, hata ladha yake pia haikuweza kuvumilika. Mshikaji ilibidi aweze kuondoka hapo mezani na kuelekea chumbani kwa sababu hali ilikuwa sio nzuri. Lakini mke wake alibakia akishangaa akasema, mbona tu ladha yake nzuri, alikuwa anakula na anahisi chakula chake ambacho amekipika kiko sawa wala hakina shida yoyote. Mshikaji bwana ilibidi tu aweze kurudi ndani, lakini mke wake bwana alibakia anashindia hicho chakula ambacho yeye mwenyewe alikipika na anadai kwamba kilikuwa kitamu, lakini mshikaji hata vijiko vitatu vilishindikana. Baadaye mshikaji bwana tumbo lika sasa Mr. Frank baada ya kuwa amekula kile chakula tumbo lilimsumbua sana na ikampelekea kuanza kuendesha kama unavyoweza kufahamu. Na mke wake alimfuata na kumwambia, mume wangu pole sana kwa kweli, mimi sikufikiria kama hicho chakula kinaweza kikakusumbua kiasi hiki. Mshikaji amwambia, usiwaze tu mke wangu, usimind sana, ni mambo tu ya kawaida. Lakini mshikaji alipobakia mwenyewe chumbani alibakia akijilaumu sana kwa sababu ni mchumba wake na wala bado hajaoana, lakini kashaanza kuchoka tabia hiyo ya mchumba wake ambayo ni ya kushindwa kupika. Tunarudi upande wa pili sasa, tunamkuta sasa mshikaji ambaye ni Edu alikuwa akimsifia binti mmoja ambaye anaonekana ni mrembo sana, na alikuwa anamwambia kwamba chakula ambacho unachokipika katika eneo lote hili hakuna mwanamke ambaye anapika chakula kama hicho. Lakini bwana mshikaji alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu bidada hapa, na leo alikuja pia kumhitaji aweze kumsaidia juu ya shida mbili tatu alizokuwa nazo. Hivyo bibi ilibidi achukue akiba yake ya ndani na kuweza kumpa mshikaji ili aende kujikimu kwa ajili ya mambo yake. Tunarudi upande wa pili kwa huku kwa bwana Frank. Frank alikuwa anahitaji kutoka na akakutana na rafiki yake na akamwomba, bwana rafiki yangu, samahani kidogo, naomba kama kuna mgahawa wote unaofahamu naomba twende tukapate chakula. Mshikaji alishangaa sana na kumwambia, wewe una mke unani unaishi na mchumba wako, sasa inakuwaje tena unataka chakula cha mtaani? Ilibidi tu mshikaji aweze kumchukua na kumpeleka kwenye restaurant ambacho kiko hapo mtaani ili aweze kupata chakula. Na walipofika walikuta chakula kipo na watu tayari walikuwa wanaendelea kuhudumiwa, na wenyewe pia walibidi waweze kujumuika ili waweze kupata chakula hicho kwa pamoja. Na chakula bwana kilikuwa ni kitamu sana,
Walikifurahia wote.
Sasa bwana Mr. Frank alimuuliza rafiki yake kwamba hivi inawezekana nikabeba chakula hapa nikapeleka nyumbani, kwa maana chakula ni kizuri sana, napenda pia nimpelekee mke wangu aweze kula chakula kizuri ambacho kimepikwa kwa ustadi mzuri sana. Jamaa yake alimwambia haina shida, tutaongea na huyu sister hapa ambaye anayeuza chakula aweze kukufungia chakula kingine uweze kupeleka nyumbani. Na baadaye basi waliweza kumaliza kula, na baada ya hapo walimshukuru sana huyu dada baada ya kuwa amepata chakula kizuri sana, na walimuita wakamwambia, bwana, chakula chako ni kizuri na kiukweli mazingira yako Na mambo jinsi yalivyo kwa kweli ni vitu viwili tofauti sana. Bwana Frank alisifia chakula ambacho alichokuwa ameweza kukipata mahali hapa siku ya leo, na waliweza kumuomba kwamba tunaomba basi utufungie plate moja ya chakula tuweze kupeleka nyumbani, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anahitaji chakula. Na mshikaji baada ya kuwa amefungiwa chakula, alipokuwa njiani bwana aliendelea kusifia chakula hicho na kusema kwa kweli mke wangu atakifurahia sana nikifika nyumbani. Mara sasa baada ya kuwa amefika nyumbani bwana, mke wake aliendelea kubugia na kuambia kani kwamba ni anakimbizwa, huku akiongea na akisema jamani, hiki chakula umekinunua kwenye hoteli gani? Mbona chakula kitamu sana hiki mume wangu? Chakula kizuri nakwambia kizuri. Mshikaji alimwambia okay, chakula hicho nimekinunua tu kwenye mgahawa wa kawaida. Alishangaa sana. Tunarudi sasa upande wa pili, tunamuona huku mshikaji ambaye ni Edu alikuwa akiongea na huyu binti ambaye anaitwa Ehoma ambaye ndiye mpishi wa ule mgahawa, na aliendelea kumsisitiza akimwambia kwamba wale marafiki zake ambao waliokuwa anakuja nao before, waliokuwa wanakula bure wakati yeye akija pamoja nao, asiendelee kuwapa chakula cha bure kwa sababu bajeti yake inaendelea kuharibika. Wale tu ni rafiki zake wala sio ndugu zake huyu mshikaji ambaye ni Edu. Kwa hiyo mshikaji alimwambia tafadhali tafadhali, naomba usiendelee kuwapa chakula cha bure hao marafiki zangu. Basi ugomvi wao bwana ukawa umeishia hapo, kwa sababu mshikaji aliweza tu kupunguza hasira na baada ya hapo wakawa wameelewana. Sasa tunarudi upande
Sasa tunakuja upande wa pili huku kwa bwana Frank ambaye sasa alikuwa ameamka asubuhi na anahitaji kwenda kazini, lakini mke wake alimuuliza, mume wangu unaondoka, nimekuandalia breakfast, nimekuandalia chai, tafadhali naomba urudi ndani. Nimekuandalia chai mume wangu. Lakini kama unavyojua mke wa huyu bwana hajui kupika, hivyo mshikaji tu aliweza kumwaga mke wake na kumwambia, bwana hapana, nitaenda kunywa chai huko huko ofisini, kwa hata usipate matatizo yote yale, wewe hiyo chai tu nenda ukanywe. Basi wakabidi waweze kuagana kimtindo huo hapo, na mshikaji ilibidi aweze kuondoka kuelekea katika majukumu, huku mke wake akimsindikiza kwa macho bwana, akampungia tu mkono wa mbali na kumsindikiza kwa mabusu. Bwana, mapenzi yao yalikuwa ni ya dhati sana na walikuwa wanapendana sana. Sasa upande wa pili huku kuna sister mmoja alikuwa yuko anaongea kwa hasira sana, huku akiendelea kusema ninaifahamu hiyo sehemu, huo mgahawa ninaujua mahali ulipo.
Hatujajua ni mgahawa gani ambao anauongelea. Lakini sasa tunakuja upande wa pili huku kwa huyu bibi ambaye ni mpikaji wa mgahawa. Ghafla alishtukia amepigwa bonge la kofi, na alikuwa ni yule dada ambaye alikuwa akiongea kwa simu kwa hasira sana tena na jaziba hali ya juu. Alifika hapa na kumpiga Ehoma ambaye ndiye mpishi wa mgahawa. Ghafla alikuja boyfriend wa Ehoma na akauliza, ni unasema kwamba amekupiga kofi? Bwana mshikaji alimind sana kitendo ambacho kilikuwa kimemkasirisha sana, kumwambia kwamba huyu bibi amekuja hapa na kumpiga kofi Ehoma, na alimuuliza hivi kweli yani huyu mwanamke unasema amekupiga? Bwana mshikaji alipaniki sana, kwa sababu licha ya kwamba hana pesa ya kwenda kutolea mahali ili aweze kumuoa huyu bibie, lakini alikuwa hapendi sana kumuona huyu binti akinyanyaswa. Lakini dakika chache alikuja tena wanaume mmoja ambaye pia alikuja kuingilia ugomvi, na ndiye ambaye alikuwa boyfriend wa huyu msichana ambaye alikuwa amekuja hapo kufanya vurugu. Na isitoshe huyu mwanamke anadai kwamba Ehoma alikuwa akitoka na huyu bwana wake, na ndio maana muda wote mshikaji alikuwa akienda katika mgahawa huo. Na mshikaji baadaye ilibidi aongee na huyu girlfriend wake, na girlfriend wake akamwambiaje, yani haiwezekani kipindi ambacho wewe bado hujaanza kuja kula kwenye huo mgahawa ulikuwa unakula nyumbani, tunaelewana, tunaongea vizuri, lakini siku hizi chakula cha mchana cha asubuhi unakuja kula huko mgahawani. Hivi kama hamna mahusiano ni kitu gani kinachoendelea? Siwezi kuamini, siwezi hata kuamini kitu ambacho mnachoniambia kwamba nyinyi hamna mahusiano, na ndio maana leo nimekuja kumwashia moto. Sitaki kukuona ukienda kula katika huo mgahawa. Bwana, mambo yamezidi kuwa ni mambo, nakwambia dada ni amechaluka, hataki kuelewa. Sasa tunakuja upande wa pili hapa kwa huyu bibi ambaye ni mke wa bwana Frank. Alikuwa akimuuliza mume wake, mume wangu unafanya kazi muda wote tokea umefika ulivyotoka kazini unaendelea kufanya kazi, sasa utakula saa ngapi? Hebu twende basi ukale, nimekuandalia chakula. Mshikaji bwana alimwambia mke wake kwamba hapana, kuhusu chakula usiwaze, mimi bwana sijisikii kula na hapa nilipo sina appetite yoyote ya kula, wala usipate shida. Basi mke wake ilibidi tu aweze kumkubalia mume wake. Sasa baadaye kwa bahati mbaya akawa amepita kwenye dustbin na kuweza kukuta hotpot ya kubebea chakula, yani ambacho kinaweza kikasafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa bidada huyu alipata wasiwasi sana na kuanza kujiuliza, tabia hii ya mume wangu kuchukua chakula nje kula na kujificha imeanza lini? Na huyu mtu ambaye anayempatia chakula ni nani? Hivyo kitendo hicho kilimfanya aende kufanya fujo mbele ya mume wake, yani kwenda kumuuliza mume wake au akiwa na hasira sana, kitendo ambacho mshikaji hakukipenda. Japokuwa ni kweli alikuwa amemdanganya kwamba yeye alikuwa ajisikia hamu ya kula. Lengo lake alikuwa hataki pia kumuumiza mke wake, kwamba hawezi kula chakula ambacho amekipika yeye. Lakini mke wake bwana aliendelea kuongea,
Yaani haiwezekani. Unasemaje umekwamba hauna njaa afu kumbe unakula? Na huyu ambaye anayekupika chakula ni nani? Nataka kumjua. Basi mshikaji kama unavyoweza kufahamu bwana, alikuwa pia hapendi kuongea sana huyu bwana Mr. Frank, ilibidi tu aweze kukaa kimya ili aweze kuepusha ugomvi ambao ulikuwa unaendelea. Zaidi ya yote alimuomba mke wake msamaha. Of course ni mchumba wake kwa sababu bado hawajaweza kufunga ndoa, isipokuwa tu wamevalishana pete za uchumba, lakini wanaishi nyumba moja kama unavyoweza kuona hapo. Ni kwamba sasa huyu mwanamke alikuwa amekasirika sana, na zaidi ya yote alikuwa na hofu sana zaidi kuhusu huyu mwanamke gani ambaye amekuwa akimpa mume wake chakula, au unaweza kusema mchumba wake, kwa sababu pia bado hawajaweza kufunga ndoa kama nilivyosema awali. Na basi bwana, maisha ilibidi yaweze kuendelea, lakini bwana mwanamke huyu alikuwa na hasira sana. Sasa kesho yake asubuhi ni kwamba mshikaji kabla hajaweza kwenda kazini aliamka na aweza kuulizia, hivi simu yangu iko wapi? Ghafla aliweza kukuta ile simu iko kwa mke wake, na aliingia jikoni na akakuta mke wake sasa anaandaa kitu ambacho hakieleweki asubuhi asubuhi hiyo. Mshikaji njaa ilikuwa inamuuma sana. Walibishana bishana, lakini mwisho wa siku mshikaji ilibidi tu aweze kuondoka kwa sababu aliona nisini karibu asubuhi yangu hapa kwa huyu mke wangu ambaye akianza kubishana marizi. Basi bwana mke wake baadaye alirudi na kuweza kuongea na mume wake na kumwambia, bwana samahani sana, samahani sana, naomba unisamehe kwa sababu niliweza kukuhisi vibaya. Lakini mshikaji bwana alimwambia hapana, yani wewe mwenyewe hizo tu hisia zako, lakini mimi sipendi kuweza kubishana na wewe. Lakini pia mwanamke wake alimwambia, kwani mimi nimekwambia nataka nibishane na wewe? Mimi ninachohitaji tu tuweze kuishi kwa amani humu ndani, lakini hiyo tabia kuwa unachukua chakula nje mimi sijaipenda. Lakini bwana huyu mwanamke kumbe alikuwa tayari kashaweza kupata namba ya huyu mwanamke ambaye mshikaji alikuwa anakuja kuchukua chakula huku na kuweza kufahamu kwamba anapatikana wapi. Na alivyoweza kufika sasa hapo katika huo mgahawa hapo, na aliweza kuuliza, wewe ndiye ambaye unatoa hapa huduma? Na huyu mwanadada ambaye ni Ehoma aliweza kujibu ndio, ni mimi, akifikiria kwamba labda ni mteja ambaye amekuja kuchukua chakula. Baada ya hapo sasa huyu mwanamke baada ya kuwa amefahamu, alianza kuongea maneno ya shombo sana, maneno ambayo yalikuwa sio mazuri, na kumtishia na kumwambia akae mbali sana na mume wake ambaye ni Mr. Frank, na kumtishia zaidi na zaidi na kumwambia kwamba kama anataka kuendelea kuishi kwa amani pasipo kuharibiwa maisha yake, basi aachane na mahusiano na mpenzi wake ambaye ni Mr. Frank, akae naye mbali kabisa. Lakini Ohoma alibakia anashangaa, Mr. Frank huyu ambaye mimi namfahamu, mbona mimi sina mahusiano naye kabisa? Mbona unanisingizia wewe dada? Bwana, hili jambo limekuwa ni jambo la kawaida sana, kwa sababu huyu bibi amekuwa akipika chakula ambacho kimekuwa kikiwavutia wanaume wengi sana ambao wamekuwa wakikosa chakula kizuri manyumbani, na amekuwa akija hapa kupata chakula ambacho ni kizuri, japokuwa mazingira ya mgahawa huu ulikuwa ni mgahawa ambao bado ni hali duni sana. Na mshikaji baadaye aliweza kuzipata hizo taarifa ya kwamba mke wake ameenda kufanya fujo katika mgahawa wa watu, na baadaye aliweza kumuuliza mke wake, bado aliendelea kuongea kwa ukali sana na hakuhitaji pia kuweza kumsikiliza huyu mshikaji. Mshikaji alimwambia, hebu tazama, sisi ndo bado kabisa tuko katika hali ya uchumba, nimekuvalisha tu pete, lakini sasa angalia hiki kitu ambacho unachofanya, unaenda unafanya fujo kwenye mgahawa wa watu. Mimi nimekwambia kwamba yule pale ni mpenzi wangu, au kuna mtu yoyote ambaye amekuthibitishia, au kuna vithibitisho vyote vile? Kwa mimi tu kuchukua pale chakula imekuwa ni kesi. Sasa mchumba wake alimwambia kama hautaki ugomvi, naomba usiende kuchukua pale chakula tena. Sasa leo hapa ni siku nyingine tena aliweza kupata dharura ya kuweza kutoka, ambaye ni huyu ambaye ni mpenzi wake huyu bwana Frank, na alimwambia nimepata kidogo dharura kwa nahitaji kutoka. Bwana Frank pia aliona hiyo ni nafasi yake sasa ya kuweza na yeye pia kuchomoka kwenda kwa bibi Ehoma kwenda kuchukua chakula, na aliweza kwenda kuchukua chakula na kuweza kuja nacho nyumbani ili aweze kukipasha kidogo aweze kupata chakula. Mke wake alivyorudi sasa akakuta mshikaji yuko hapo sasa jikoni anaandaandaa vitu viwili vitatu. Mke wake alimuuliza, vipi, mbona umekaa hapa jikoni umesimama, kuna shida gani? Mshikaji tu alimwambia kuna kitu kidogo humo ndani anakirekebisha, akipata joto niweze kula. Mke wake bana aliweza kuchukua chakula na kwenda kukimwaga, akamwambia nishakwambia usiende kuchukua hicho chakula. Mshikaji bwana alihitaji kumpiga kwa sababu njaa ilikuwa inamuuma, lakini pia ni hasira pia zilikuwa zimepanda. Kama unavyojua mtu akiwa na njaa hasira pia zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mshikaji alimwambia wewe wivu wa kijinga kijinga mimi sitaki, lakini mwanamke huyu alikuwa ni mgumu kuelewa, na alimwambia unataka unipige? Haya nipige basi, nipige, nipige, wewe si mwanaume nipige. Na kumbuka bwana, hawa bado ni wachumba, yani bado hawajafunga ndoa, lakini wanaishi nyumba moja. Na huyu mwanamke alikuwa anaongea sana, anakuambia utafikiri kama vile kameza redio, na anamwambia haya nipige, si umesema ulikuwa unataka kunipiga, nipige bwana. Na siku sasa zilivyozidi kwenda, mshikaji bwana ilibidi tu aweze kwenda tena. Sasa bwana, ni baada ya siku kadhaa kuweza kupita, mshikaji alikuja kwenye huu mgahawa hapa baada ya kuwa amepata hamu ya chakula, lakini alivyofika alikuta hapa kuna utepe umeweza kuwekwa ambao ulikuwa unaonyesha kwamba ile eneo ni la barabara na linatakiwa kuvunjwa. Sasa Tunarudi upande wa pili huku kwa bibie, alitembelewa na wanaume wawili ambao walikuwa ni wageni na aliwakaribisha akawauliza shida ni nini. Wakamwambia kwa baada ya kuwa serikali imekuhamisha kule barabarani umekuja huku ili uendelee kukamata wanaume wa watu. Akashangaa akasema, jamani, wanaume wa watu mimi nawakamata kivipi? Hapana, tumeshasikia wewe unafanya uchawi, unakamata wanaume wa watu kwa kutumia nguvu za uchawi. Ghafla bwana, kuna mwanaume hapa mwingine aliweza kufika na hawa wanaume wawili walimpigia saluti na kumwambia, afande, kumbe umekuja mahali hapa. Kumbe bwana, hawa mabwana wawili walikuwa wamepewa hela na mke wake Frank ili waje wamfanyie fujo huyu mwanamke na kuja kumpiga piga mikwala. Of course walikuwa ni maaskari polisi ambao walikuwa ni wala rushwa, hivyo walipewa tu pesa ndogo ili waweze kumpiga mikwala mwanadada huyu. Lakini ghafla kwa bahati mbaya walikutana na huyu mzee ambaye alikuwa akiishi hapa mtaani, lakini pia alikuwa anapenda kuja kula chakula cha mahali hapa, na baada ya hapo walijikuta sasa wamekutana na afande wao katika mgahawa ambao haueleweki ambao sasa bwana, baada ya kuwa baadaye wameweza kutoka kule kwa aibu, wakaweza sasa kukutana na mke wa Frank. Mke wa Frank akauliza, "Hey, nipeni mrejesho, kazi yangu imeendaje?" Huyu mwanaume alimuuliza, "Hebu kwanza niambie, wewe unajua kupika?" Akamwambia, unaniuliza swali gani hilo la kipumbafu? Yaani unaniambia unaniuliza mimi najua kupika kama nani? Ili iweje? Ili iweje? Ili iweje? Akamwambia, ngoja, nimegundua kitu kimoja. Wewe unamuonea wivu ule mdada kwa sababu watu wote wanaendaga kulaga pale kwake chakula. Na ndio maana basi mume wako pale ameweza kukamatika. Sasa mshikaji bwana upande wa pili hapa akawa anaongea na rafiki yake ambaye amepewa malalamiko na shemeji sasa ambaye ni mchumba wa huyu mwamba ambaye ni Frank. Frank akamwambia, hapana, mimi sina mahusiano na yule dada, ni kwamba tu ni chakula chake ni kitamu kama unavyoweza kufahamu, mimi napendaga kundaga pale tu kula na wewe mwenyewe unajua kile chakula ni kitamu sana. Basi waliweza kuongea kwa marefu na mapana, lakini sasa kesho yake asubuhi ni kwamba mshikaji anataka kuondoka, mke wake akamwambia, hapana, huwezi kuondoka, mimi hapa leo utabaki na mimi hapa kwa sababu leo ni weekend, hauna haja ya kuondoka. Lakini mshikaji bwana aliendelea kulazimisha na kumwambia, tafadhali naomba niondoke kwa sababu nina appointment zangu za msingi sana ambazo ni lazima niende nikazifanya asubuhi ya leo. Huyu mwanamke akamwambia, hapana, hapana, naomba tusikilizane hapa leo uondoke. Lakini mshikaji bwana aliendelea kukaza na kumwambia, tafadhali naomba niondoke kwa sababu kuna jambo langu la msingi ambalo naenda kulifanya. Bwana mshikaji aliweza kutoka katika. Sasa bwana, katika mizunguko yote ambayo mshikaji aliweza kufanya, aliweza kubahatika kukutana na Ehoma, kwa sababu Ehoma pale alikuwa amehamishwa katika lile eneo la barabara, lakini pia mgahawa ule ambao alikuwa ameufungua haukuwa wenye viwango vizuri, hivyo basi ilibidi pia manispaa imwambie aweze kuvunja ule mgahawa kwa sababu kwa ajili ya kuweza kuepuka magonjwa kama kipindupindu. Hivyo mshikaji alivyomkuta pale barabarani, bibi amejiinamia, baadaye aliweza kumpa lifti na kuweza kwenda naye nyumbani, na baada ya hapo bibi aliweza kumwelezea shida yake alionayo. Mshikaji alimwambia, hilo ni jambo dogo sana, nitakusupport, tutajua tunafanyaje ili uweze kupata sehemu nzuri ambayo unaweza ukafanyia biashara zako za mgahawa, mambo yakaenda vizuri. Sasa bwana, kuna huyu mshikaji ambaye ni Edu ambaye ni mpenzi wa bibie Ehoma, alikuja na kuanza kuongea sana, akasema nimegundua wewe unanisaliti na una mahusiano na huyo bwana ambaye amekuwa ni mgeni katika mgahawa wako siku chache zilizoweza kupita, ambaye ni Mr. Frank, na una mahusiano naye. Sasa ninakuomba tu kitu kimoja ambacho naomba ukifahamu. Kuanzia leo mimi na wewe nitazame kwa macho yako mawili, na umekuwa ukinidanganya kwamba unanipenda. Lakini bibi aliendelea kulalamika na kuendelea kumwambia hapana, mimi kwako ni mwaminifu. Alimwambia wewe sio mwaminifu, ni muongo sana, unanidanganya. Eh bwana, hebu twende tukaone inakuwaje.
Bwana, ni kwamba Ehoma alikuwa katika msongo mkubwa sana wa mawazo kwa sababu mshikaji alikuwa akimpenda sana, lakini mshikaji alimtolea nje baada ya kumuona huyu bwana ambaye ni bwana Frank yuko karibu sana. Lakini ghafla Frank aliweza kufika kwa Ehoma na kuweza kumkuta akiwa katika hali ya stress sana. Na bwana Frank alimwambia, nimekuletea zawadi ambazo unaweza ukazitumia ambazo zinapendeza sana. Ehoma alimshukuru sana, lakini bwana Frank alimwambia, vipi naweza nikapata chakula chochote? Ehoma alimwambia, hapana, usiwaze, ngoja nikakuandalia chakula. Najua kwamba unapenda sana chakula ambacho kimepikwa katika mfumo fulani hivi. Sasa jamaa alivyoweza kurudi nyumbani, hii ni siku nyingine sasa. Alikuwa anahitaji kutoka, lakini bwana mke wake ambaye ndiye mchumba wake anatarajia kuweza kufunga ndoa siku si nyingi, aliweza kumnyima funguo za gari akidai kwamba anaenda kwa huyo huyo mwanamke ambaye amekuwa akimpikia chakula mshikaji na kwenda kula. Kumbuka huyu mwanamke bwana hawezi kupika chochote kile, yani hata uji kupika ni mtihani. Mshikaji alienda kwa rafiki yake na kulalamika sana. Lakini sasa tunaenda upande wa pili huku, huyu bibi ambaye ndiye mchumba wa bwana Frank alikuwa ameenda kuulizia Ehoma anaishi wapi, na alimpata mshikaji ambaye aliweza kumwelekeza kwamba huyo binti unayemtafuta ambaye ni Ehoma, kata kona hii hapa, pita njia hii hapa, utamkuta pale. Na bahati mbaya sasa, baada ya kuwa amefika bwana, akaweza kumkuta bwana Frank yuko na huyo Ehoma ambaye ndiye mpishi wa ule mgahawa ambao ulikuwa umevunjwa na manispaa. Na mshikaji bwana alikuwa amekuja hapa kumsalimia Ehoma baada ya kuwa amemwambia kwamba atamsaidia, lakini Bwana wewe, huyu mchumba alifanya fujo utafikiri kama vile kaenda kufumania kabisa yani. Lakini tu alikuta watu wakipiga story yani wanaongea, lakini alifanya fujo ambazo sio za kawaida. Baadaye bwana mshikaji alikutana na rafiki yake na rafiki yake akamwambia, bwana mimi ninaelewa mke wako ni mkorofi sana, lakini tu cha msingi jitahidi kuweza kumuelewa na kuweza pia kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Mshikaji alimwambia sio mbaya, nitaenda kujitahidi kuongea naye vizuri ili tujue tunafikia wapi. Na mshikaji bwana aliona asirudi kinyonge, ilibidi aweze kupita supermarket kuweza kuchukua zawadi za mpenzi wake ambaye ni mchumba wake huyu bidada ambaye ana wivu sana, lakini bahati mbaya hajui kupika chochote kile. Mshikaji bwana alibidi aweze kurudi na hizi zawadi ambazo alikuwa ametoka nazo dukani, na alipofikisha hapa nyumbani bwana mke wake aliweza kuzipokea, lakini alikuwa pia anaendelea kuongea maneno yale yale ya kwamba hivi inaonekana umetoka kwa huyo mwanamke tena. Mshikaji bwana alimtuliza na kumwambia hapana bwana, mbona uko na mawazo hayo kila muda? Basi ilibidi waweze kutulia na kuwa katika hali tu ya kawaida kwa siku hiyo. Lakini kumbe mwanamke alikuwa amepanga la kwake na alikuwa tayari kashaandaa watu ambao angewatumia kwa ajili ya kuweza kumkamata Ehoma na kuweza kumteka na aweze ikiwezekana kabisa ni kumuua. Na hii plani bwana, kumbe mshikaji ambaye ni Frank alikuwa ameshaisanukia kitambo sana, na hivyo basi alikuwa ameshaandaa pia na yeye plani yake. Kwa wakati mpenzi wake ameenda kuandaa watu wa kuweza kumteka Ehoma, na yeye pia huyu bwana alikuwa ameonana nao baada ya kuwa wametoka kupanga plani ya kuweza kumwangamiza Ehoma. Lakini mshikaji bwana, kwa bahati nzuri, wakati mke wake anaenda kupanga plani hiyo ya kwenda kumwangamiza Ehoma, mshikaji pia alikuwa tayari kashasanukia kwa sababu aliona usalama wa Ehoma huko hatarini. Isitoshe pia kwa yale matishio ambayo yalikuwa yanaendelea, mshikaji bwana alikuwa kashausanukia mchongo na aliweza kufahamu hilo jambo. Kwa hiyo bwana Ehoma bwana akawa amepona kimtindo huo hapo. Lakini huyu mke bwana, au naweza kusema mchumba wa mshikaji ambaye ni Frank, alikuwa akiongea sana na kuweza kujitetea kwamba yeye alikuwa hajapanga kwa makusudi, na isitoshe pia bwana Frank anamfahamu vizuri kwamba yeye hawezi kumuua, ila tu alikuwa amemtishia. Bwana jeshi la polisi liliweza kuingilia kati na kuweza kumchukua mwanamke huyu na kumpeleka kituoni kwa ajili ya kesi ambayo ilikuwa inaendelea sasa baada ya kuwa ameweza kufanya tishio la mauaji. Lakini bwana ikabidi sasa mahusiano
Mahusiano yaweze kuanza kati ya bwana Frank pamoja na bibie hapo. Karibu, endelea kusubscribe, endelea kuwa pamoja nasi. Asante sana.